Haleluya. Habari za mchana. Ni salama? Hata yangu ni salama. Karibu kwa ibada ya leo. Wale watu wanatoka sehemu za Mwea, Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Sehemu za Mwea Kurubani, tumefungua kanisa ingine ya New Life Prayer Center and Church, nasimamiwa na mchungaji ambaye anaitwa Pastor Dennis Wafura. Kwa hivyo Dennis Wafura ni mmoja wa wachungaji wa kanisa la New Life Prayer Center and Church sehemu za Mwea, maeneo ya Kirinyaga. Kwa hivyo ukimpata hapo akihubiri, ako maeneo hayo Legari, na lengo letu ni kuhubiri injili ya Kristo. Amen. Wachungaji wametuma kila sehemu. Kuna mwingine ako maeneo ya Keno, tuko na kanisa lingine sehemu za Witeithie, kuna kanisa lingine sehemu za Makongeni Thika, kuna kanisa lingine sehemu ya Ruiru wataalam, sijui mahali ziko, lakini nikiangalia hapa hiyo makanisa iko hayo maeneo. Amen. Kwa hivyo hizo ni branches za New Life Prayer Center and Church Fraternity. Kwa hivyo Mungu awabariki hao watumishi wa Mungu wakiingia katika ufalme huu kuhubiri Injili. Cha muhimu ni kwamba unahitajika ukae na focus na lolote ambalo unafanya. Kwa kipindi hiki naamini kwamba Mungu atapeana uwezo wake. My focus is in the next 2 months or 2.5, we should be out of this place, get to another better place. That is my focus. And I know God, through His help, He will make us succeed. Therefore, this is a Abrahamic Star and Cross-Border Anointing Service, ambapo nitazungumza maneno fulani kulingana na uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo lolote ambalo utapata ni sehemu yako, pia ni vizuri ukaupokee. Tumekuwa hapa na ibada wiki hii mzima, kuna watu wamehudumiwa mbalimbali. So huwa tunahudumia watu kiwango kwamba vile Mungu anatuwezesha. Hivyo hata wewe Mungu akuhudumie leo na akufanikishe katika jina la Yesu Kristo. Genesis chapter number 12 verse 1 to 3. Bwana Yesu, nasema asante kwa neema, kibali, uwezo, nguvu, mamlaka na utawala na uwepo wako. Yesu Kristo, neno hili ni lako na roho ni yako na moyo ni wako. Naomba kwamba Bwana kaweze kunyesha mvua yako ya baraka, mvua yako ya neno hili likaweze kupenya mioyoni mwa watu wako kulingana na vile ambavyo unahitaji. Kristo uinuliwe na upewe sifa milele, maana wewe unastahili sifa zote na utukufu. Baada ya kila ibada ikishafanyika, Yesu Kristo utukuzwe milele. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Genesis chapter number 12 verse 1, 2, 3. Sema ya kwamba now the Lord had said to Abraham, get thee out of your country and from your kindred And from your father's house, and the land that I will show you. And I will make you a great nation, and I will bless you and make your name great. And you shall be a blessing, and I will bless them who bless you, and I curse him who curses you. And in you shall all families of the earth be blessed. So Abraham departed as the Lord had spoken unto him. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nataka kuongea kitu kinaitwa about the cross-border anointing, upenyo wa kimipaka ama upako wa upenyo wa kimipaka. What does it mean? According to the philosophical understanding, kulingana na kuelewa kwa wasomi, inamaanisha it is the knowledge gained from analyzing information or phenomena that extend beyond the national boundaries, helping business and the governments understand global market trends, regulatory and expectations, logistical challenges, trade flows, and the geopolitical risks to make informed to effective information across different jurisdictions. But now, that is according to the philosophical understanding or perspective. Ni kulingana na wasomi. Lakini kulingana na njia ya kiungu, it is the divine supernatural ability, the divine supernatural ability to enable you gain access globally and shine as a star. The supernatural ability or the divine ability to enable you access global boundaries and shine as a star. Ni uwezekano wa kiungu ama ni uwezo wa kiungu anapewa mtu na Roho ya Bwana kupata upenyo zaidi ya mipaka ili angaze kama nyota. Kwa hivyo wewe uliye hapa leo, Mungu anaenda kuweka roho ndani yako, na hiyo roho itakuwezesha kupenya pale mahali ambapo haukutarajiwa kupenya. In the name of Jesus Christ. Ili ukaweze kupenya anga hizo. They are what we call the principles of the supernatural encounters or the supernatural cross-border anointing. Ziko na sheria zake. Hauwezi ukainuka na uanze kuangaza bila kufuata sheria. Lazima ufuate hizo sheria ndio ufanikiwe. Kwa hivyo leo naenda kukupa the four principles of supernatural anointing ambayo inakuwezesha kuvuka mipaka. Na baada ya ibada hii natabiri mbele ya anga hii, Yesu Kristo akupee roho ambayo itafufua nyota yako popote pale ilipozikwa. Nyota yako inuke na nyota yako iangaze. Amen. Pale tumesoma ni kuhusu Abrahamu. Abrahamu alizaliwa kama mtu yeyote, akazaliwa kwa familia iliyokuwa na watu kama vile wewe umezaliwa, na Abrahamu akateuliwa na Mungu ama akateuliwa na mbingu. Sasa Abrahamu ameitwa, ameambiwa, Abrahamu, nimekuita mimi Mungu wako, lakini hili nijue kama utakubali, lazima nikufanyie kitu kinaitwa separation. Anamwambia Abrahamu, ukainuke na ukaende hadi nchi ambayo nitakayokuonyesha. Wakati ambapo umekaa mahali hapa, wengine wetu haujui kesho yako vile iko, haujui kule ambapo umetoka. Abrahamu wakati wanaitwa ako na miaka 75. That means Abrahamu ameishi miaka 74 ambayo ni ya hasara, na kile ambacho anaambiwa hajui. Mpendwa, hata kama hujui kwa nini uko hapa, haujui kwa nini umeattend service hii, ninaomba mbingu ifunguke kwa ajili yako na roho ya Bwana ishuke kwako, na hiyo roho ianze kufungua ukurasa mpya.
Kitabu chako kiandikwe upya, uanze kupenya kwa njia ingine, mabadiliko yafanyike kwa roho yako, waliokuona jana wakuone ukiwa tofauti. Amen. Principle number one is what we call complete surrender. Complete surrender. Niko na watu wanastahili kunisaidia mahali, lakini sasa ikiwa unahitaji kufanikiwa, principle number one, ili upokee kitu kinaitwa the Abrahamic star, nyota ya Abrahamu na upenyo wa kimipaka. Number one, principle ya kwanza ni complete surrender. Because God has told Abraham, ondokeni kwa nchi yako, ondokeni kwa boma lenu, ondokeni kwa mchanga wa kwenu, ili mtu afike miaka 75. Kuna jambo unastahili kuelewa. Huyu mtu alikuwa amejenga kwake na ako na mali yake, ako na vitu zake, na anaanza kujipanga kama mzee anayeelekea kuzeeka. Lakini kwa sababu ya wito, Abrahamu akatii Mungu na akaamua akaondoka, na kule anaenda ajui. Amen. So Abrahamu alisurrender nini katika maisha yake? Kitu cha kwanza, aliachana na familia yake, akaachana na wazazi wake, akaachana na nyumbani kwao, akaachana na mipaka ya kwao, akaamua kwenda kuanza maisha upya. Number two, akaachana with their land, akaondoka. Number three, akajiachilia yeye mwenyewe, maana haelewi kule anaenda. Anasema I'm just going by grace. Akajiachilia yeye mwenyewe. Number four, akaachana na kitu kinaitwa the inherited blessings of the parent, baraka alizopewa na wazazi wake akaachana nazo. Amen. Are we moving? Usipoelewa kutoka hapo utabaki mahali umehaa. Abrahamu akaendelea na safari. The Bible says, then Abrahamu akaachana na mtoto wake wa kwanza, his firstborn son Ishmaeli, akaachana na yeye, maana Mungu amemwambia huyo ambaye unasema sio huyo, nitakupa mtoto wako ambaye aliye na mafuta, nitakupa mtoto wako ambaye aliye na nyota. So Abrahamu akafuata vile Mungu anasema. Another thing, maandiko inasema ya kwamba and then Abrahamu akaamua kuachana na kitu kinaita utajiri wa Yorodani and the valley of Jordan, akaachana nazo kwa kipindi fulani. Mpendwa, wakati umeitwa na Jehova unafanyika kuonekana mtu mjinga. Wakati ambapo umekombolewa unaonekana kuwa mtu mjinga wa mbele za watu. Nataka nikwambie kwamba wakati roho imeingia ndani yako, roho ya upenyo na ufanisi, popote pale unaenda ujui, anayejua ni Mungu wa mbinguni, maana anasema nitakuongoza kulingana na hatima yako, kulingana na vile nilivyokuita. Ninajua kwamba kuna watu wengine ulizaliwa katika familia ambayo watu ni wa kuhurumiwa. Safari yako inaanza leo, maana utapokea roho mpya. Safari yako itaanza leo, hata ingawa watu wamekucheka. Safari yako itaanza leo, hata kama ile umefanya ni hasara. Safari yako itaanza leo, hata kama binadamu wamekuchekelea. Na ninakuambia kwamba when you are a woman of purpose, when you are a woman of purpose, when you are a man of purpose, when you are a man of purpose, when you are a youth of purpose, haijalishi unachukua muda gani, unasimama kwa kipindi fulani, unaambia Jehova aliye mbinguni, mbingu ifunguke na uniangaze, naye atakuongoza katika safari yako, naye atakuongoza katika mapito yako, maana ni wengi walikucheka, wengi walisema ustahili, ni wengi wanasema juu yako hata leo. Lakini kile ninaomba leo hii katika ibada ya leo, yeyote ambaye ameingia mahali hapa, kile Mungu aliachilia juu ya Abrahamu Kiachiliwe juu ya uzao wako, kiachiliwe juu ya nyumba yako. Mabadiliko ianze mara moja, hata kama amebaki mmoja anaonekana hastahili, hata kama kuna wengine wamekufa, hiyo isikusumbue akili. Hata kama kuna wengine wamerogwa, isikusumbue asili. Yesu Kristo ako na uwezo leo hii, anaenda kuachilia anointing, the supernatural power ya kubadilisha maisha yako. Haijalishi wachawi wanasema nini, haijalishi nyumbani kwenu wanasema nini, kile ambacho nataka utambue is the four principles of Abrahamu, zile ambazo alitumia akaepa nyumbani kwao, akaachana na ndugu zao, akaachana na mali yake, akaanza kuishi maisha yake. Hatuambiwi kama maisha yake yalikuwa na uchungu, lakini ukiangalia katika kiroho and also katika kisaikolojia unapata kugundua Abrahamu kuna wakati alikosa hata chakula, maana alikuwa in the school of ministry of God. In the school of ministry ya Mungu utapitia mapigo ya binadamu. Katika shule ya Jehova utapitia rejection of people. Katika shule ya Jehova binadamu wanaweza sema ustahili, maana haukuwa na roho. Leo hii kwa haya madhabahu ninaachilia roho ya mwezi wa 9, roho ya new birth. Kila mmoja anaenda kuzaliwa upya with the anointing ya kuvuka mipaka. Utavuka mipaka kulingana na vile unahitaji, utavuka mipaka kulingana na vile unapenda. Maana Jehova alimwambia Abrahamu, nenda vile mimi nimekwambia, nitakuonyesha. Amen. Maandiko imesema ya kwamba naye Abrahamu akamsikiza Mungu akaondoka kwao. Kwa nini Mungu aliambia Abrahamu aondoke kwao? Kwa nini Mungu hatakubariki ukiwa na watu wa kwenu? Maana kwenu kuna madhabahu iliyowashinda wazazi wako. Maana kwenu kuna madhabahu inayopigana na anga yako. Maana kwenu liberation yako imefungiwa ndani ya boxa. Hakuna vile Mungu atakubariki mpaka uondoke kwa hiyo boxa, uondoke kwa boksi ya kijiji, uondoke kwa boksi ya city, uanze kuona a global minister, uanze kujiona mtu mkubwa, uanze kujiona ukiwa mwenye kampuni kubwa, uanze kujiona ukiwa mwalimu ambaye amesimama na institutions, uanze kujiona ukiwa mkulima mkuu. Maana Abrahamu alibadilisha maono yake, the change of vision. In that principle, lazima ubadilishe mtazamo wako mpendwa. Hata ingawa watu wanasema ustahili, funga masikio yako, funga macho yako, waambie mtatambuacho. Amen. Wakati mwingine ukiwa na nyota na ukiwa na the divine purpose of God, unapita katika jangwa ya maisha, lakini hiyo jangwa haitakuwa, hiyo jangwa haitakuwa, hiyo jangwa haitakuachilia. Na maandiko inasema ya kwamba Abrahamu alitembea na Jehova. Abrahamu alipotembea na Mungu aliangalia kule alikotoka, akaachana na shamba la baba yake. Hata wakati ambapo wameenda na Lota, Mungu anasema ya kwamba Lota akaangalia sehemu iliyomfurahisha na akasema hii ni yangu. Na Abrahamu akasema chochote ambacho Mungu atapeana ni kizuri kwangu. Leo hii nakuambia mpendwa, hata kama umechelewa katika Abrahamic Star and Crossborder Anointing, nataka nikwambie kwa ibada hii Mungu anaenda kuachilia roho ndani yako. Hata kama umechelewa, itakuwa ni roho tofauti, maana aliyeanza na Mungu huyo mtu anafanikiwa. Aliyeanza na Jehova huyo mtu anapenya. Aliyeanza na Jehova anainuka viwango vingine. Kiwango chako cha maisha kinaenda kubadilika mara moja. Leo hii umeanza safari mpya, inanena katika anga hii. Kuna watu wataenda mataifa ya nje waende kufanyika nyota huko. Kuna watu wataenda kaunti zingine waende kufanyika nyota huko. Kazi yangu ninawatuma uende kuangaza. Kama ni mashamba usimiliki plota, umiliki mashamba makubwa. Kama ni gari usimiliki gari ndogo, umiliki gari.
Kubwa. Watu wengine wanasema kwamba ni wachungaji wanahubiri about prosperity. Hata Mungu alimwambia Abrahamu, ondokeni kukubariki nitakubariki, na yule ambaye atakulaani nitakulaani. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye ni mchawi wa kwenu, ambaye anatembea katika anga, anakutafuta na kurudisha nyuma, apiwe na radi ya damu ya Yesu Kristo, apiwe na radi ya damu ya Yesu Kristo. Achilie anga ya watoto wako, achilie anga ya uzao wa tumbo yako, achilie anga ya mume wako, achilie anga ya mke wako, na maisha yako yabadilike. Your destiny is so great. Hatima yako ni muhimu na ni kubwa sana. Usiwahi dhamini mwanadamu, usiwahi sema wanadamu wamesema, usiwahi sema yule mtu amesema. Nataka nikwambie mpendwa ambaye unanisikiza leo hii, kuna siku moja tulianza na jua, lakini leo tuko hapa na tunaelekea mahali pengine, vile ambavyo Mungu alisema in the book of Psalms, ameachilia a grace of speed in this Abrahamic Star and Crossbow anointing. Ninaachilia upako ndani yako, ninaachilia roho ndani yako, hayo mapigo yafike mwisho, hayo magonjwa yafike mwisho, hiyo kushindwa ifike mwisho, hicho kicheko kifike mwisho, maana Jehova aliniambia nitawabariki watakaonisikia. Ikiwa wewe ndiye umepatikana mahali hapa, maisha yako yabadilike na leo hii, maisha yako yageuke na leo hii, upate mtazamo mpya, maana Jehova anasema hakuna yeyote ambaye nimemuita ataangamia. Yeyote ameitwa na Mungu kufanikiwa ni lazima. Kile ambacho kinahitajika in complete surrender. Number one is what we call the silence of the wisdom of God. Unanyamaza hata wakisema haiwezekani, waambie ninajua aliyeniita ako na mpango na maisha yangu. Mimi ninajua aliyenikomboa ako na uwepo na atanipeleka mbali. Ninaona watu mnaenda mbali, ninaona maisha yako yamebadilika leo hii. Hata kama safari yako ilianza na machungu, hata Abrahamu alianza na machungu, maana ameitwa na ameambiwa ondoka. Na maandiko isemi kwamba alibeba ng'ombe, akabeba shamba, akabeba nguo, lakini maandiko inasema na Abrahamu akatii sauti. Namba 2 ni kutii sauti, na ikiwa umetii sauti in complete surrender, hakuna kitu kitakuwa kigumu kwako. Haimaanishi hautapitia machungu, haimaanishi hautaona magumu, haimaanishi hautateseka. Utateseka, lakini ni kwa muda, na mabadiliko yakifanyika kwa ulimwengu wa kiroho, hayo mateso yatageuzwa yawe baraka kwako. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo ageuze leo machungu yote umepitia kwa maisha yako, ile miaka ambayo umeishi, kama umeishi miaka 50, kama umeishi miaka 40, miaka 20 na miaka 60, miaka 70, hayo yageuzwe yakae ya baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Waliokucheka kesho waone anga yako imebadilika. Ninaomba Jehova aachilie wingu, wingu ambalo limebeba fedha zako. Watu mwanze kupokea madora katika akaunti zako, uanze kufanya global business, uanze kufanya global administration, uanze kufanya global administration, uanze kufanya global teaching, a global preaching. No matter what the people are saying against you, there is a God who is in heaven, and when he's looking at you, he will never ever forsake you. God will never forsake you. Ni watu wengi waliotamani, wengine wakasema nitaenda nchi ya mbali nikaweze kubarikiwa. Wacha nikwambie kwamba adui ya mtu sio mtu mwingine, ni yule mtu wa nyumba yenu. Maana Mungu asipokuondoa kwenu, watu wanafikiria wewe ni wa hapo, mpaka ile siku utaamua kuondoka. Ile siku niliamua kuondoka kwetu nyumbani, nikakataa kusikiza wazazi wangu, hapo ndipo Mungu alinikuta akaniambia imetosha, nitaanza sasa kukutumia na kuambia.
Mwanzo wako uwe leo, mwanzo wa kilio chako uishe leo, uanze new chapter in your life katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia upako wa kiroho ambao utapiga kila kizuizi katika maisha yako ndugu. Ipige hiyo ugonjwa, ipige hiyo mafarakano, ipige hiyo makosa, hata makosa mengine haukufanya, lakini hata Yesu hakufanya makosa mengine, lakini walisema alifanya, naye alikubali hadi msalabani, kisha baadaye akashinda. Complete surrender. Complete surrender. It is not easy to surrender. It is not easy, my brother. It is not easy, my sister. Sometimes wakati ambapo mtu anaambiwa achana na mambo fulani, Mungu akubariki, inakaa vigumu, lakini wacha nikwambie, in the complete surrender in God's presence, you will succeed. You will have a breakthrough. You will ever enjoy. Amen. Hali yule ambaye anakusaka usiku, Mungu amtafute usiku na mchana. Yule ambaye anatamani kukukamata, akamatwe usiku na mchana. Amen. In complete surrender. Number 3, never fight with people who have no vision. Never ever fight or quarrel with people who have no vision. Usiwahi pigana ama kugombana na watu ambao hawana maono. Amen. Abrahamu alipoondoka, ameenda wako na mtoto wake, ndugu yake ambaye anaitwa Lot. Amemwambia mimi nimechagua hii sehemu. Abrahamu hakupigana na yeye. Abrahamu alijua nilianza na Mungu, nitamaliza safari na Mungu. Chochote ambacho Mungu atakupea kikae cha baraka kwako, kikae cha manufaa kwako. And let silence be your strongest weapon ever. Ikiwa unaishi kwa plot, unaishi mahala popote, mtu anaweza kuja kwa nyumba yako amwage mchanga. Mtu anaweza kuja kwa nyumba yako amwage maji chafu. Mtu anaweza kuja kwa kamba ashike nguo zako arushe chini. Hiyo ndio imekuwa the beginning of owning your own home, kulingana na vile utaichukulia. Amen. Usiwahi angalia binadamu na kile amekufanyia na useme nitamlipisha kwa uchungu. Usiwahi tamani hilo. Ambia Mungu, kwa mapigo yangu simama nami. Complete surrender. You surrender everything completely to God, including yourself, including your husband, including your wife, including your children. Amen. I remember a day ambayo kijana yangu alikuwa ananitisha mandazi na ndizi ya shilingi 5. Namwangalia analia, anasema ndini. Na pea slap moja kali, analala. Lakini nilikuwa ninatengenezwa. Hata mapito yako umepitia kwa ndoa, mapito yako umepitia kwa biashara, mapito yako umepitia kwa maisha yako yote. Hayo mapito leo hii yabadilishwe na Jehova. Upokee new anointing. Receive a new anointing. Receive a new anointing. Abrahamic star ambayo itakuwezesha kupenya katika viwango zingine. Kuna watu watainuka mahali hapa wafanyike global doctors. Kuna watu watainuka mahali hapa wafanyike global tutors, global lecturers. Kuna watu watainuka mahali hapa wafanyike global administrators. Maana Jehova ni Jehova aliye hai. Is a Jehova aliye hai. Roho yangu usiumie sana, kile najua niko na Bwana. Roho yangu usiumie sana, kile najua niko na Bwana. Atakaye niongoza mimi katika mapito yangu yote, Mungu wangu aliye na uhai ataniongoza mimi. Atakaye niongoza mimi katika mapito yote, huyo Mungu atakuongoza jinsi ambavyo Alimuongoza Abrahamu. Kuna watu wengi walipokea kwa Biblia cross border anointing, wakapenya viwango vingine, lakini leo niliamua kuanza na Abrahamu, maana Abrahamu alikuwa tempted na Mungu mwenyewe, lakini bado akasimama. Kuna mapito mengine unapitia, hayo mapito yameachiliwa na Mungu. Kuna vitu zingine zimeachiliwa zifanyike kwa maisha yako. Usiwahi lia mpendwa, usiwahi angalia ndugu yako, usiwahi angalia wazazi wako, angalia the cross of Calvary, maana maandiko inasema Abrahamu alimwangalia Mungu peke yake, na through that Abrahamu alipata kupenya katika viwango zingine, alipata kupenya katika anga zingine, alipata kupenya katika viwango ambazo mwanadamu si rahisi angepenya. Wewe fikiria mtu ametoka, baba yake alikuwa ni mwabudu miungu. Ikiwa alikuwa anaabudu miungu, he was a ritualist. Haijalishi ile familia umetoka, hata ikae ni shosho yako, hata ikae ni mama yako aliyekulaani. Leo ninaachilia roho itakayokata minyororo ya kwenu, ikifanyie complete separation, complete separation katika maisha yako, ili upokee maisha mapya, uanze maisha upya na upenye na Kristo. Amen. Kila ibada iko na umuhimu wake na kila siku iko na maana yake. Amini Kristo tu. Binadamu wanaweza wakakuona leo, wakati mwingine nikiangalia haya maisha, unaweza pigana na watu na watu hawawezi kuelewa, na ikiwa unapigana na watu na wakuelewi, inamaanisha unapoteza muda wako. Wachana na watu, uingie kwa anga yako, uanze safari yako. Number 2, principle number 2, making a covenant. Making a covenant. Making a covenant. Genesis chapter number 15, verse 1. The word of the Lord came unto Abraham in a vision. You see now God has begun to speak to Abraham in revelations, in visions. Saying, fear not, Abraham, I am your shield and your exceeding great reward. Angalia hapa, ili Mungu aje kumwambia Abrahamu fear not, alimuona Abrahamu alikuwa ameogopa, na Abrahamu alikuwa amefika mwisho, na Abrahamu alikuwa anaona hata penya. Amen. Kuna baadhi yetu tumepitia mambo fulani katika maisha yetu, mpaka ukiangalia nyuma, ukiangalia mbele, ukiangalia pale ulipo, unasema ni heri ubaki kule huko kuliko kusonga mbele. Amen. Na ukibaki pale ulipo, that is what you call the stagnation point. Ni mahali pa kutoendelea. Kuna mtu aliyeanza safari na alipoanza safari amefika katikati ya safari na ameachana nayo. Huyo mtu amepoteza zote alizopewa na Jehova. But when you receive this star, it's like wakati ambapo I was rejected by pastors. Walizungumza mabaya juu yangu, walinipiga. But I said, I will never forsake God. I will never forsake the cross. Better people forsake you, but you not to forsake the cross. Ni vizuri watu wakuache, lakini usiwahi uachana na msalaba na usiwahi uachana na purpose yako ya maisha, maana purpose yako ya maisha ni kubwa kuliko chochote katika maisha yako. Amen. When you gain that knowledge, ukiwa na hekima hiyo, ukiwa na hiyo wisdom, unapenya kwa anga zingine. Amen.
God will never ever reward you out of circumstances. God will reward you in circumstances. Amen. There is what we call the school of life and the school of ministry. If you have been called by God. Mimi niliitwa na Mungu kitambo, lakini nilikataa. Nilipiwa, nikapiwa, nikapiwa. Tili nikaamua kuweka agano na Mungu, nikamwambia Mungu, sasa hii safari tunaanza na wewe, sitakuacha. Kwa mapito yote, kwa mapigo yote nitakufuata, na ninajua njia yako itanitengeneza. Then Abrahamu ameambiwa na Mungu, usiogope, I am your shield and your exceeding great reward. And Abraham said to the Lord, what will you give me, seeing I go childless, and the steward of my house is Eliezer of Damascus? And Abraham said, behold, to me you have given me no seed, and lo, one born in my house is my heir. And behold, the word of the Lord came unto him, saying, this shall not be your heir.
Kwamba inamaanisha geuza macho yako kutoka wanadamu, geuza macho yako kutoka the spirit of affliction, geuza macho yako kutoka kwa roho ya umasikini, geuza macho yako kutoka kwa hiyo shida imekusumbua. Inaweza kuwa ni magonjwa. Tazama mbingu, na mbingu ukiona, ukiweza kuhesabu nyota za mbingu, na hivyo ndivyo utakavyobarikiwa. Abrahamu hakuweza kuhesabu. Ninaomba leo hii Mungu abariki anga yako. Ninaomba leo hii Mungu achilie baraka juu yako, baraka ambazo si za kawaida, baraka ambazo ziko na hazina limitations, baraka ambazo ni limitless.
Uinuke viwango vingine. Amen. Uende viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ninaomba Roho wa Bwana. Alipoweka agano na Mungu, shaba inasema ya kwamba, and he, the Lord said unto him, Abraham, I am the Lord who brought you out of Ur of the Chaldeans to give you this land to inherit.
Mungu ndiye amekuleta mahali hapa. Leo hii anaachilia nyota kwa maisha yako. Leo hii anaachilia baraka kwako. Hiyo minyororo iliyokufunga ikatike. Hiyo jela umeishi miaka mingi iishe. Hicho kifungo kiishe leo hii katika jina la Yesu Kristo. May the Almighty God set you free from your afflictions. Mungu akufungue kutoka kwa mapito yako. Mapito yako
yawe ni chakula cha ufanisi wako. Amen. Hakuna challenge isiyo na maana. Amen. Ili tuwe na maono, lazima kuletwe challenge ya club ndani ya kanisa. Unakaa na watu vichwa ngumu, wanafanya mabaya ili ukasirike na wao, wanafanya mabaya ili ukasirike na wale unaishi na wao. Lakini wacha nikwambie, Mungu anaenda kukubariki. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Wote waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Wote waliokunena vibaya watakuomba msamaha. Wote waliozungumza mabaya juu yako watatoa ushuhuda yako kesho. Wote waliosema mabaya juu yako
watabeba mabango wakisema, tumemuona aliyebarikiwa na Mungu. Amen. Wataimba wimbo. Amen. Maana ukibarikiwa na Mungu haifichwi. Niliwaambia last week, ubarikiwe hadi nyumbani kwenu iitanishwe na jina lako. Na leo hii
ujenge nyumba ya maana katika mipaka ya kaunti zote. Nyumba hiyo, kaunti hiyo iitanishwe na jina lako. Ununue shamba la maana, ufanye project ya maana. Wakikuangalia
wanakuitanisha na hilo jina. Amen. Wanakuitanisha na Jehova. Kuna uwezo kuliko mwanadamu yeyote. Amen. Ninaomba kwamba kanisa la Juja, haijalishi ugumu ambao umepita nao, haijalishi tumekalia jua kwa muda gani, haijalishi tumekaa mahali ambapo pastahili kwa muda gani, Jehova vile ambavyo anaenda kutransform
The life of this ministry, I pray in the name of Jesus Christ, hata wewe maisha yako yabadilike hivyo, maisha ya watoto wako yageuzwe hivyo, maisha ya watoto wako yabadilike mara moja katika jina la Yesu Kristo. Hata ikiwa ni familia, ninajua kuna wanawake mmechoka kuja peke yenu. Hao wazee wenu, I command them from heaven in the mighty name of Jesus Christ. Maisha yao yabadilishwe kwa anga hii. Ukifika nyumbani waanze kufuata. Ikiwa ni mzee unakuja peke yako, huyo mama ageuzwe akili yake, amtazame Yesu katika msalaba, mufuate kama familia, kama msalaba, mufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mufanikiwe nyinyi nyote, mufanikiwe in Jesus mighty name. Nilipokuwa kwa maombi pale huwa ninaombea, nikaanza kuangalia maisha ya watu, nikaona foundations ambazo zilijengwa na kuna vitu zimekufa ndani yenu. Hizo vitu naenda kuzing'oa leo hii, na Jehova abadilishe maisha yenu. Haijalishi ni roho gani iliachiliwa, kile ambacho ninaachilia leo hii, ninajua Yesu Kristo, ninajua mbingu na utatu wake wanaenda kuachilia roho kwako, wanaenda kuachilia roho kwako, maana tulifanya ibada moja, displace to replace. Hiyo ibada ikafanya displacement, ikaanza kufanya replacement. Hata leo ninatangaza kwa anga, displace to replace ifanyike kwako in Abrahamic Star and the Gospel Anointing Service. Maisha yako yaanze upya, maisha yako yaanze upya, maisha yako yaanze upya. Hata kama walinena mabaya, hata kama ulilaaniwa, Jehova anasema kwamba aliyekulaani hata mlaani yeye mwenyewe. Usipigane na wanadamu, usipigane na wanadamu, usipigane na wachawi, usipigane na washirikina, usipigane na wapinzani. Ruhusu Jehova apigane na wao, maana vita ni zao. Yesu Kristo atapigana kwa ajili yako, maana ametumwa as a lamb to be sacrificed to create a new covenant. Ambia yule mko na yeye, tunaanza agano jipya. Mwambie tunaanza agano jipya. Mwambie tunaanza agano jipya. Agano jipya. New covenant in your life. Amen. Ninaomba kila uchafu uliowekwa kwa anga yako ya kiroho, Yesu Kristo atume moto wake, huo uchafu uchomeke, uondolewe. Ukifika nyumbani kwako upate mambo yamebadilika. Ukifika leo hii nyumbani kwako mambo yabadilike kwako. Huu mwezi wa 9, ninaomba kwa jina la Jehova, maisha yako yabadilike, biashara yako ibadilike. Hiyo biashara ya kijiji ishe leo, ufanye global business. Hizo fikira za watu walioshindwa ziondolewe kwako leo hii. Biashara ya kutembea na kibanda ishe leo. Yesu akupea another new beginning, another new beginning, another new beginning, another new beginning katika maisha yako. Hiyo rangi ya mshahara yako nimekataa. Mambo ya kuachiliwa na kuteseka nimeachilia. May you become employer. May you become a creator of opportunities, global opportunities. Hiyo maisha ya mateso yafike mwisho leo in the mighty name of Jesus Christ. Maisha yako yabadilishwe. Nilipomsikiza Mungu asubuhi ya leo, niliambia mawazo yangu, nikaambia Mungu, hakuna siku nitapigana na wanadamu tena. Hakuna siku nitaishi na wanadamu tena. Natamani niishi na mbingu, maana Abrahamu alipofanyiwa separation, unafanyiwa separation utengenezwe na ujue katika separation yako lazima utapita katika jangwa. Katika jangwa utakosa maji, katika jangwa utakosa chakula, katika jangwa utakosa school fees, katika jangwa utagonjeka. Lakini baada ya kumaliza training, you will be a tough man of God. You will be a tough business leader. You will be a tough businessman. You will be a tough, tough creator of opportunities. Maana Jehova akikutrain. Oh, nataka nikwambie mpendwa, maisha yako yatabadilika kwa.
Kulingana na training ile umeundergo. That's why in Kenya we have the armed forces and they are in ranks. Wakati ambapo nchi inapigwa kutoka nchi zingine, utaona kitu kinaitwa the military ikiachiliwa na magari, inaachiliwa na ndege, inachukua rungu zao, wanachukua ushukani, wanaambia Kenya polisi kaa kando, wanaambia AP kaa kando, wanaambia wazee wa mtaa kaa kando, ni sisi tunafanya kazi hii. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, malaika waachiliwe kutoka mbinguni waliobeba nyota ya kufanikiwa katika global business, katika global administration, katika global mentorship, katika global coaching, in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo nyota iachiliwe kwako leo hii, maisha yako yaanze kubadilika, maisha yako yaanze kugeuzwa. Watoto wako waliokutesa, ninatuma roho ilikuwa juu ya Abrahamu, hiyo roho iwazungushe, iwalete kwa madhabahu, madhabahu yageuze roho zao. Hata yule ambaye alikuwa anaanguka, wote watapita mitihani. Hata kumbe yule alikuwa bure, atakuwa mtu wa maana. Maana Abrahamu hakuwa mtu wa maana, lakini alipoitwa na Jehova na akatii, amefanyika mtu wa maana, the father of nations. May you become the mother of nations in the mighty name of Jesus Christ. May you become the father of nations in the mighty name of Jesus Christ. May you become a doctor in the nations, not only in Kenya. In the name of Jesus. Maisha yako yabadilishwe, maisha yako yageuzwe. Principle number 3. Lakini kabla niingie principle number 3, kuna kitu moja nataka nikwambie. Kuna mambo ambayo ukitamani nyota ya Kiabrahamu na ufanisi wake aliyokuwa nao, kuna mambo lazima uachane nayo. Number 1, laziness, uzembe. Number 2, prayerlessness, mtu ambaye haombi. Number 3, escorter. Escorter, escorter, yaani mtu ambaye kazi yako ni kupeleka wengine. Njoo unipeleke kwa kisi yake, njoo unipeleke mahali fulani ninaenda. You are an escorter. Lazima uachane na hiyo. Number 4, lazima ukubali kuwa risk taker in the kingdom of God. Risk taker, risk taker, risk taker. Number 5, lazima you focus on your focus. You focus on your focus. Utazamie mtazamo wako. Amen. Hapa tumekutana sisi wote tubarikiwe na Jehova, lakini hatukutoka nyumba moja. Amen. Sasa kwa nini ufike mahali uanze kuingiana na watu waliokorogeka akili, uanze kufuata mambo yao, uanze kutembea na wao? Ondoa lolote ambalo katika maisha yako halina maana. Amen. Niliambia Mungu kitu moja, maisha yangu yote niyapoteze kwa madhabahu, nitafute nguvu zako, nitii the structure hierarchy above me, nimuone Bwana, nimuone Yesu. Amen. Aliyeanza na Jehova anamaliza akifanyika nyota. Aliyeanza mwenyewe anamaliza kwa uchungu. Amen. Wazungumze wasema, tazama ameshindwa. May you become a eagle. Amen. Eagle ikizeeka inaenda jangwani kwa siku 40, inadondoa manyoya yake, inadondoa mdomo yake. Kwa hizo siku 40 anaishi bila chakula. Kwa siku 40 anaishi bila maji, maana hawezi. Lakini baada ya hizo siku anamea manyoya mapya, mdomo mpya, anaanza kupaa katika viwango zingine with a new strength. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupee roho ambayo ni ya mwanzo wako mpya, maana Jehova anasema I will give you a new strength. Katika kitabu cha Isaya 40:31,
Anasema atakupea new strength, ambapo utapaa katika viwango, utapaa kibiashara, utapaa kimasomo, utapaa kihekima, utapaa kiroho. Wanangu, mufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mataifa yawaitanishe na majina yenu, mataifa yawaitanishe na jina la country yako,
In Jesus' mighty name. Principle number 3. Principle number 3 is very easy. Staying in faith in all seasons, at all seasons. Unakaa kwa imani katika hali zote. Amen. Naomba mtu anisomee the book of Ecclesiastes chapter number 3 verse 1 2 3. Very fast. Kishindwa kusoma nitasoma mimi mwenyewe. Very fast. Staying in faith in all seasons. In faith in all seasons. Kaeni kwa imani katika majira yote. Amen. Kwa nini ukae kwa imani katika majira yote?
Kuna majira utapigwa na mapigo Ayubu aliyopigwa nayo. Kuna majira utachekelewa na watu. Kuna majira utaitanishwa majina kulingana na hali za
maisha yako. Lakini vile ambavyo unachunga nywele ya kichwa chako, usiwahi jibishana na binadamu. Chunga akili yako. Have your peace. Hata kama unaishi kwa single room, ishi kwa single room, unajua kuna kesho. Amen. Hata kama unakunywa strong tea ulale uamke, lakini so long as unajua unaishi katika mpango wa Mungu, kesho yako haitakuwa kama leo. Amen. Kesho yako haitakuwa leo. Kesho yako haitakuwa jana. Inakaa uchungu wakati mwingine nikiangalia maisha yangu. Nilipoteza miaka 7 doing nothing badala ya kufanya huduma. Najifanya mwerevu. Usiwahi poteza wakati wako hata dakika hata kidogo. Time is precious. Ukipoteza time yako, umepoteza your future. I'm saying this. Your future is built today, and your past is a foregone. 43, 16, 18. Isaiah inasema ya kwamba usiwahi yakumbuka mambo yaliyopita. That means never should you remember kile kimepita. Remember today. Begin today.
Anzeni leo. Leo nakupa roho ambayo inaitwa a new birth in your life. Uanze upya.
Uanze upya. Ufanikiwe. Uanze upya uendelee. Hata ikiwa watu wanaweza achana na wewe, wewe baki kwa imani. 15:6, Genesis 15 verse 6. Inasema, and he, Abraham, believed in the Lord, exercised his faith, believing what the Lord told him, and he counted it to him for righteousness.
Abrahamu aliamini kile Mungu alimwambia
na akaweka imani ndani ya hiyo kitu. Waibrania anasema ya kwamba Hebrews 11 ukisoma kuanzia 7,
for without faith
it is hard to please God. Bila imani ni vigumu kufurahisha Mungu. Inamaanisha Mungu ili akubariki,
anakubariki sawa sawa
na imani yako.
Ikiwa imani yako na roho ulio nayo, it is the spirit of timidity, ya kuogopa,
utafanyika a village elder. Ni wangapi wanatamani kuwa village elder? Ama wafanyike plot elders? You are a plot elder. Hiyo Mungu awaondoe mara moja kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia next year
watu waanze kuwa wamepenya katika mataifa, kibiashara, kikazi,
hata kujenga nyumba. Usijenge nyumba kama ya jirani yako. Jenga nyumba Ambayo itakuwa tofauti na kwenu. Jenga nyumba ikitazama kwenu, wanasema
tuwekeni hapo kwa huyo Muamerika. Imagine unaishi Kenya, haujawahi enda Amerika, wanasema huyu ni Muamerika na unabaki Muamerika wa Yesu Kristo. Amen. Jenga nyumba ya maana ili stage za kwenu zinaitanisha na kwenu. Amen. You are a daughter and a son of greatness, for the Lord is with you. When you walk in faith, Hebrews 11 verse 8, the Bible says, and for the Lord is willingness to sojourn as a stranger in the land of promise, dwelling in tents.
Abrahamu aliishi kwa tenta, hakuwaishi kwa nyumba. Mapito alipitia ni magumu, maana alikuwa anajenga peke yake, alikuwa anajaribu kujiendesha peke yake. Hapa hakuna mtu ambaye anamjua. Hata maandiko inasema wakati alikuwa katika nchi za wenyewe
aliishi kwa uchungu, lakini Abrahamu alifocus kwa Mungu. Wakati Mungu alimjaribu katika anga zote, katika hali zote, bado alibaki kwa Mungu. Mpaka wakati Mungu anamuitisha special sacrifice ya mtoto wake, Abrahamu anasema alitoka kwa Mungu na bado Mungu atanipa mwingine. Which type of faith is that? Ninaomba Mungu akupe kitu kingine kipya katika anga yako.
Mabadiliko yafanyike, uanze kuota ndoto za ukuu. Haijalishi na masomo yako, haijalishi ni degree ulionayo, masomo yako sio kitu, familia uliotoka sio kitu, firstborn kwako sio kitu. Ninaomba ufanyike firstborn wa mbingu katika jina la Yesu Kristo. Fanyika firstborn wa mbingu katika jina la Yesu Kristo, maana mbingu
ikikutambua unafanikiwa. Kuna roho. Amen. Najua watu wengine husema instead niende kanisani, wacha nikae participator wa online. It's okay. Si vibaya kuwa online, but remember kuna tofauti kati ya mtu aliyeletewa chakula kwa meza na aliyeenda jikoni kupika. Maana aliyeenda jikoni kupika anakunywa supu ile iliyo nzuri kwanza, anakula nyama nzuri kwanza, anaongeza maji anakuletea. Amen. Na akitoka pale kitchen, nguo zake zimejazwa harufu ya kitchen, manukato.
Ukiwa kwa madhabahu, the anointing of the altar will move with you. Maana Abrahamu alielewa,
nikitembea na Mungu sitalia tena. Aliachana na ndugu zake akina Noa. Kile ambacho alifanya, alitazama akaona kuna mtu mwingine ninaweza muoa nielewe, ila dada yangu. Akaoa dada yake Sara, wakaanza maisha na yeye. Pendo, nakwambia ili mtu afikie kuoa dada yake kuna mapito amepitia, mpaka akasema heri nimuoe dada yangu, maana yeye anaweza nielewa. Na ili ifanyike hivyo, kuna uwezekano alikataliwa na wasichana wengi. Niliwaambia hapa jana, hizo nguo zangu ile siku nitaenda kwetu nitaangalia kama ziko. Mimi nguo ilikuwa inararuka, ninaipiga kraka, inashonwa vizuri. Kiatu yangu nakumbuka ilikuwa ya brown, ilipigwa keta mpaka ikapoteza shape, sole yake ikalala mpaka unatembea kama kiwete, lakini bado nilikuwa in the training of God. Katika shule ya Mungu ukivuka mipaka, mpendwa, utabarikiwa. Katika shule ya Mungu ukipenya mipaka, haijalishi umepoteza nini, chochote ulichopoteza kinarejeshwa kwa uzito. Amen. So usiwahi jali, usiwahi teseka, usiwahi hangaika. That problem which is facing you is for your next level greatness. Amen. Hata kama umefungiwa nyumba, niliwahi fungiwa nyumba, lakini naomba Mungu, naomba Mungu, naomba Mungu, walionitesa katika maisha haya siku moja niwafikie.
Nibadilishe maisha yao ndio waamini Mungu. Nawe waliokutesa uwafikie, ubadilishe maisha yao. Usiwahi watenda mabaya, usiwahi revenge. Walikutenda mabaya ni kweli, lakini achana na Mungu alipishe peke yake. Amen. Waebrania 11 mlango wa 9. Wenzako wanapenya katika viwango zingine, wanatembea vizuri, wanaenjoy maisha. Nataka nikwambie na kwamba achana na wao. Bado your husband is being prepared. Anaandaliwa, anatengenezwa. Amen. Achana na hao watu waliokunywa busana chang'aa, waliofuta bangi ambao hawajielewi. The village elders, wachana na wao. God is giving you a global mandate kwa jina la Yesu Kristo, na maisha yako itabadilika ukiwa na imani ndani ya Mungu. Ukiwa na imani ndani ya Mungu. Nakumbuka wakati ambapo tulianza kutangaza kesha, tulikuwa tunakuja watu wawili, lakini Friday iliyopita we were around above 20. Nao watu wote walikaa in the presence of God kuanzia saa 6 mpaka saa 12 asubuhi. Amen. You have faith in God. You trust God. Amen. Mimi sijali sababu nilitumwa kuhubiri Injili. Hata wewe usijali. Si Mungu akupee roho. Roho yako ikibadilishwa. Najua kuanga hapa juu kunaishi wachawi. Wachawi, the control of the atmosphere ni wachawi. Wanageuza maisha ya watu. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kitabu chako hakikuandikwa leo, hakikuandikwa jana. Kitabu chako kiliandikwa kabla mamako azaliwe, kabla baba yako azaliwe. Kwa hivyo yeyote anajaribu kupindua hayo maandiko hataweza. Ukifocus imani yako kwa Jehova, wakati wa Mungu ukifika, kubarikiwa ni lazima. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, huo wakati umefika leo hii. Baraka zako zinyeshe kwako, baraka za watoto wako zishuke kwako, ufanyike wa baraka kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Ufanyike wa baraka kijijini. Amen. Ninaomba kanisa la Juja, Mungu awabariki na Mungu awainue, hata mjenge barabara za kiserikali zingine, ili mtambulike na barabara ya New Life iliyojengwa na kanisa, kukae na New Life Avenue katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba katika nchi ya Kenya, ninaomba katika East Central Africa, barabara zao ziitanishwe na jengo la biashara yako, ziitanishwe na jengo la institution lako. Amen. Nilienda Kisumu siku nyingine nikapata kuna mahali panaitwa Barack Obama Avenue. Oh. Hata na hizi tunaona hapa Ronald Ngala Street, Mama Ngina Street. Achana na hizo. Natamani ukae mtu wa imani, upite katika viwango, hata watu wa kijiji chenu wajenge barabara na waiandike Moi Avenue, sababu unaitwa Moi. Chris Avenue, maana unaitwa Chris. Jane Avenue, maana unaitwa Jena. Natamani watu watakaozaliwa katika kijiji cha chenu wabebe jina lako, maana your name is the name of greatness. Jina lako ni jina la ukuu. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, kila misingi ya umasikini, kila misingi ya ugonjwa, kila misingi ya kushindwa iliyopandwa kwenu, ninapasua hiyo misingi, ninakatanisha hiyo misingi, hiyo misingi kuondokee. Uanze maisha mapya ukiwa na Yesu. Amen. Siniwaambie hii, hata kanisa hili Nikiinuka kiwango gani, hamtaniona na gari mpaka nione huduma hii iko na mahali pake, imejenga na imenunua. Nitatembea kwa mguu kuhubiri Injili. Sitatazama yale yanapita, natazama kujenga ufalme. Ukiwa na ukuu ndani yako, hautazami imani ya watu waliopita, unajenga ufalme wako. Ufalme hujengwi leo na ukaishe, ufalme unajengwa na siku kadhaa. Building the kingdom is a process. It is a process. Amen. Mtu alijenga ufalme wake unaitwa Colgate. Mwingine akajenga yake inaitwa Close Up. Mwingine amejenga yake ameita sijui what what chako black whatever hapo. Unajua kuna kitu kingine, ikiwa ulizaliwa ukiwa na sura kwenu na umbo nzuri kwenu, ambia Mungu akupee kibali na akupee kipawa, ufanye kitu nyumbani kwenu mpaka waseme leo hii utupitishe barabara ya greatness, yaani barabara inaitanishwa na jina lako. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kila barabara ya kuelekea maishani mwako iitanishwe na jina lako, na popote utakapokanyaga utambulike kwa jina la Yesu Kristo, wenyewe wakutambue na wenyewe wakubariki wewe, maana wewe uko na nyota. Amen. Haijalishi uko Kenya, haijalishi uko wapi. Very soon nimeweka agano na Mungu. Very soon tutaanza kuenda East Africa, tunahubiri injili ya Kristo. Tazama Mungu, tafuta Mungu. Amen. Amen. Kuwa na imani ndani ya Kristo, maana ukiwa na imani ndani ya Kristo unapata kushinda mambo yote, unainuka juu ya vyote. Maandiko inasema hivi, by faith he sojourned in the land of the promise, as in a strange country, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. Enda ikawa babaka anakuchukia, enda ikawa babaka alikuzaa akiwa amezeeka, usijali wewe uliyezaliwa katika nyumba ya masikini, usijali wewe uliyezaliwa katika nyumba ya utajiri, usijali wewe ulizaliwa katika street za mji, usijali wewe umejikuta mahali penye uelewi. Kile ambacho ninajua, kuna Jehova mbinguni hata kupea urithi. Mupokee urithi wenu katika ulimwengu wa kiroho na maisha yako yabadilike mara moja. Amen. Amen. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo utazame hii nyumba vizuri na uishike vile ilivyo. Na wale tulikuwa na wao, mkumbuke ile uwanja ya wenyewe tuliingia tukahubiri Injili. Tukatoka hapo tukaenda Gachororo tukahubiri Injili kwa jua. Watu sita tumechanganyikiwa. Mnaonekana kama watu wameguruka kabisa. Amen. Tukaja hapa tukapata a land ambayo iko deserted, tukaitengeneza ikakuwa attractive to many. Watu wakaitamani. Watu wakitamani kitu waachie, usiwahi pigana na wao. Watu wakipigana kwa sababu ya kule unaishi, omba Mungu akupee mahali pakubwa, waachie hiyo uondoke, wewe ujenge mahali pakubwa zaidi, maana aliye na nyota anaangaza popote. Amen. Tutakapoondoka maeneo haya, before huu mwaka ukamilike, niliambia Jehova ya kwamba ile nyumba tunajenga hata kama haitakuwa imeisha, tutahama tuijenge na pale. Roofing tutaifanya mahali itafikia hapo. Tutaanza maisha na hapo. Lakini tujenge Mungu kitu ambayo ikionekana kwa ufalme anasema kuna sababu ya kukubariki. Mwanangu, usiwahi angalia kile ambacho umetengeneza kule ulikotoka, angalia kule unaenda. Uende uangaze mijini, uende uangaze kwa nchi za wenyewe, uende ufanikiwe na ung'ae. By faith you receive in Jesus name. Amen.
Nilikuwa naambia mtu mwingine, rafiki yangu, nikamwambia, wewe unasema unatamani kuingia kwa New Life. New Life ni ngumu. Usipokuwa kichwa ngumu hakuna mahali penye unaenda. Amen. Naenda kuweka agano na Mungu mara ya pili. Maisha yako lazima yabadilike. Maisha yako lazima yageuke kwa jina la Yesu Kristo. Maana kuna Mungu mbinguni anayebariki watu wake. Wakati wowote unapofanya chochote, kitu cha kwanza unastahili kubuild, it is the stamina of faith. Why faith? Because faith, it is the vehicle which drives you all through the roads of life. Imani ndiyo gari peke yake inaweza kupeleka njia zote za barabara ya maisha. Amen. Hata ikiwa barabara gani, ukiwa na imani, kuwa na imani kama mwanamke aliye na mimba na anatamani kuzaa kesho.
Ako na imani ataenda hospitali na atarudi na mtoto, na hata ameandaa mpaka jina, na hata amenunua mpaka nguo. Ili future yako iandike kwa kitabu, tengeneza future yako, ichore kwa kitabu, sema kwamba this is my future.
Hata kama bwanako alienda na mpango wa kando, the global anointing itamtafuta, itamrejesha kwako, na ikimrejesha kwako, munaanza maisha mapya. Utaanza kuimba wimbo, niko ndani ya Yesu ninaburudika, maana ndani ya Yesu unaimba tunasema, Baba, mapenzi yako yatimie. Amen. Natamani siku moja nikutane na baadhi yenu kwa airport. Unaenda South Africa, ninaenda kuhubiri Marekani. Niambia kwamba uliwahi nihubiria, ukaniambia nikiwa na imani nilipokea nyota, mimi ninaishi Marekani. Lakini sitamani uishi Marekani.
Natamani ujenge Marekani
nchi yenu hapa tu.
Amen. Geuza kile uko nacho.
Siku nao watu wanakunywa tembe wanabadilika, walikuwa weusi wanakaa brown. Ikiwa hizo tembe ziko, zi Mungu akona zake mbinguni. Ikiwa ulizaliwa kwa umasikini, ukinywa tembe yake Yesu Kristo ama Mungu anabadilisha maisha yako, yanafanyika wewe ni mtajiri. Amen. Number 4, wisdom of focus. Wisdom of focus. Wisdom of focus. The book of Romans chapter number 4 verse 20 to 21. The Bible says, he did not waver in belief regarding the promise of God, but he grew strong in faith, giving glory to God and being fully convinced that God had power to do what he had promised. My dear brother, my dear sister, Mungu ako na uwezo na nguvu na mamlaka wa kufanya chochote alichokuahidi. Amen. Mtu mwingine alikuja hapa akaniambia, Pastor, hii kanisa yenu ni kubwa. Mimi nikipewa kanisa kama hii nitakuwa nimefika nyumbani. Nikasema ni sawa. Kanisa ya watu 200 ni kubwa na kuna watu wanaangamia. Hapana. Usikae na imani na hekima ya watu mnaoishi na wao. Ili Sulemani akaongoze watu, aliambia Mungu ampe hekima ya kiungu. Nawe ukae na hekima ya maono yako ya kiungu, hapo utapenya. Amen. Mwanamke aliye na hekima ya kiungu hawezi akaamka asubuhi aanze kukaa na watu bila Yaani unaamka asubuhi unaenda kwa huyu, unaenda kwa huyu, kile unatafuta ni chai, unywe chai ulale. Wazee wengine unapata mzee anaamka asubuhi, mtu anampata hapa, alo, unaweza nipeleka kwa soko? Eh. Naenda unafika kwa soko, ananunua mizigo, anakuambia si unisaidie kubeba hii, unabeba, unafikisha kwake.
Anasema nini iko hapo? Inaletwa, unakunywa. Na baada ya kukunywa anakwambia, sasa nilikuwa nataka niende kuangalia ng'ombe pale chini na watendakazi wako huko. Tunaweza tembea? Mnaenda.
Siku ikiisha, yeye kwa akaunti yake inasoma pesa,
kwa akaunti yako inasoma negative, negative. Umepoteza wakati na inaandika kitu kingine. Negative, negative, negative. Aged. Unazeeka ukiwa valueless.